Kwanza kabisa niseme kitu kimoja, Sharo Milioni nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana, muda sana. Lakini pia nikaona kwa sababu kama mnakumbuka kuna walikuja mashalo wengi sana, wengi sana. Na mpaka blaza yetu Kitale alitaka kumtengeneza Stan Bakora. Samanini kama nitakuwa nakosea, lakini alimtengeneza, lakini kama imeshindikana. Kwa mwisho siku mimi nikafikiria nije na kitu gani? Na ndio maana mkaona sasa hivi mimi nanyoa. Yaani kuna baadhi ya vitu tofauti, kuna swaga zangu ambazo naziwekaga mkononi ambazo ziko tofauti kidogo, ili tuniweze kuendeleza kitu kizuri ambacho alikiacha kakaangu Sharo Millionaire, Mungu amrehemu kwa aliko. Yes. Yeah.
Kwa kitu ambacho unakifanya, kwa sababu unajua kuna comment za watu ambao ndugu waliokuwa Sharo Millionaire kipindi hicho au washikaji wa kipindi hicho kama kina Kitale, mmoja kati ya washikaji wa karibu, labda wana comment gani au walishai kucomment kwa kitu ambacho unakifanya wewe?
Yes. Kwanza kuhusu Kitale nisiwe mnafiki. Kuna kitu kilitokea, nafikiri nitakuja kukizungumzia siku nyingine, sio kitu kizuri, sikupenda, lakini pia mablaza wengi sana wamekuwa kinicheki. Moja wapo niseme tu ukweli ni H Baba.
Eti baba.
H Baba popote alipo, Mungu ambless sana. Ni moja kati ya mablaza ambao waliwahi kunisapoti na kunipa moyo kipindi fulani. Still mpaka sasa hivi ananipa sana support. Kwa mfano kuna watu ambao walikuwa na Sharo kama kina Hussein Machozi, ni watu mpaka leo wamenifollow, tunawasiliana fresh, wananiambia mdogo wetu fanya. Lakini pia hata mabraza wengine ambao ni watu ambao wako kwenye tasnia wana appreciate sana. Hicho ndo kinachonipa moyo mpaka sasa hivi niendelee kuniongeze juhudi zaidi. Yes.
Mmoja kati ya mshikaji ambaye alikuwa wa karibu zaidi alikuwa wa karibu kwa Sharo, na kuzungumzia Kitale, umemzungumzia hapo.
Yes.
Mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anaigiza naye kwa ukaribu zaidi miaka hiyo, na alikuwa rafiki yake mkubwa zaidi hata katika safari ambayo Sharo alipata ajali. Inasemekana katika safari hiyo ilihitajika na Kitale naye awepo, tuseme tu mambo yakawa tofauti, akaenda Sharo peke yake. Nadhani ya kwamba kunaweza akakuwekea kauzibe kidogo kuona unaigiza staili ambayo alikuwa na rafiki yake mpenzi alikuwa anaitumia, anaweza kaona kama dogo vipi huyo, inawezekana kitu kama hicho,
Nisingependa kuzungumzia vibaya kwa sababu yule ni brother bado, lakini pia nikisema nalizungumzia sana ili kwa sasa itakuwa sio vizuri, lakini kuna kitu kilitokea ambacho sio kitu kizuri. Nafikiri hata mkimtafuta sema H Baba hawezi akaliweka wazi. Siwezi kulizungumzia sana, lakini nashukuru Mungu napambana, baadhi ya mabraza wananisupport hivyo. Yes, sipendi kulizungumzia sana lakini
au ulikatazwa bwana dogo, acha hiyo style.
oya. Kwa watu ambao wanafuatilia, kuna kitu nilishai kukiweka TikTok video moja ndani ya nusu saa ikawa mianga ishaangaliwa na watu karibia 100,000. Yes, kuna kitu kilitokea, kwa hiyo nisingekiweka wazi kwa sasa. Yeah.
Unaona, tunakuona staili zile za mitembeo, lakini kwenye maneno kama hujaanza kuweka zile labda kwa sababu kwa mtu fulani wa yes man, hizo ziweke, oh my god, oh mama, zizo hamna hizo.
Oh my God. Hey, hey.
Kwako vipi? Ufikirie kuja na kile ambacho pia kwake kizungumza tofauti na jinsi ambavyo unatembea.
Okay, kwenye swala maneno yapo, kuna baadhi ya clip huwa nayatumiaga, lakini pia niliamua nije na kitu cha tofauti, ila na mwenzi niko mle mle kwake, ila kuna baadhi ya vitu nikasema lazima niviongeze, na ndio maana siku hizi watu wanasikia maneno yangu wanasema shebele shebele man, hey nini na nini, wajua. Kwa kuna baadhi ya vitu nafanya kuviongeza ongeza, lakini sometime vitu vyake huwa naviweka baadhi ya maneno yake, oh my God, hey mami, sijui nini na nini na nini, usiniguse man, usinichafue man, sijui nini. Yes.
Wenzako wanasema anahitaji kupumzika, anahitaji kulala, akalala kweli.
Ndugu yangu mbona kama unanitisha? Usinitishe sana.
Nimechoka man, nahitaji kulala, akalala mazima.
Oh my God.
Sasa wewe angalia ndugu yangu.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Ikitokea kama itakuwa hivyo basi itakuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Vipi watoto wazuri? Kwa sababu tunajua ya kwamba ukianza kujipata, kujitafuta nini, followers zinatembea, lazima watoto wazuri wanaanza DM nini. Vipi wewe kwa upande wako?
Bro, hao si ndo wengi rafiki yangu, mpaka mastaa wanakuja. Ni wengi kinoma.
Mpaka mastar.
Yaani ukiangalia DM yangu mimi mpaka sasa hivi ina DM yangu ina watu kama TikTok mfano. Ina watu kama 5,000, elfu ngapi? Ina watu 50,000 DM. Sizijibu kwa sababu ni nyingi sana.
Yaani
Watu 50,000 DM za wanawake.
ambao wamecomment au followers?
Ni noma.
Noma sana.
Huoni kama hiyo hatari, labda ukijibu pengine kuna fursa nyingine zitapatikana kwenye hizo?
Na ndio maana sipendi kujibu pia. Sipendi kujibu kwa sababu najua nachokifanya. Kwa hiyo nafikiri wanawake hawa sio wakati wake. Yes.
Unadhani ya kwamba wanakuja labda wamefurahishwa na wanachokiona au wanakuja tofauti? Kwa sababu tunajua ustaa, watoto wazuri wanapenda kuja kwa mastaa. Unadhani ni wanakuja kwa njia ya kukutaka kimahusiano ama wanakuja kwa sababu wamefurahishwa na kile unachokifanya?
Kwa baadhi ya meseji nyingi nilizoziona wanakuja kwa ajili ya mahusiano. Yes. Sasa kiupande wangu hawana fursa. Yes. Hiyo nafasi hamna.
Sikia ulipigwa mkwala mmoja mzito matata patulia.
Na nani? Na nani?
Sio kwa dada wa taifa, ulitaka uko unaenda kuchokoza chokoza hivi kwa madam Wema.
Mwanangu
Usifiche fiche.
unazungumzia roho yangu mwanangu. Da, se.
Vipi?
Oa. Yule dada nampenda sana.
Wema Sepetu.
Sana. Sana. Yaani nampenda sana.
Kwa nini unampenda Wema?
Oa, mimi yani kama ananisikia ananiona, nampenda sana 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 yani. Sana. Da.
Lakini ushawahi kumwambia?
Najua itakuwa najua labda au itakuwa hajawahi kuona, lakini popote paka yani paka na yani popote pale atakapoiona hii interview kiukweli kabisa ajue mimi nampenda sana sana. Nikiwezekana hata Whozu kama ukiona hizi basi nifikishie taarifa. Ulindie mtu lakini nifikishie hizi taarifa kwa Wema. Mimi nampenda sana.
Hapo kwenye DM ya Whozu hapo alikwambiaje? Baada ya wewe kuonyesha kwamba unamhitaji Wema Sepetu.
Watu wengine roho mbaya tu, lakini najua Whozu ni rafiki yake sana Wema. Angeonea, yani angenionea huruma ni mimi kama rafiki yake kiukweli.
Rafiki yake au mpenzi wake?
Nani?
Whozu.
Mwanangu. Kwani wewe unashinda unawachanganya watu kati ya kina Whozu na nani ile Nandy na Billnass? Labda utakuwa unawachanganya kwa sababu msanii ambao unajua ni ana nini yuko kwenye ndoa ni nani? Nandy na Billnass, yes.
Binafsi.
Lakini Whozu unajua ni rafiki yake Wema tu. Hawana mahusiano.
Hawana mahusiano kwa.
Nimefuatilia hizo issue, kwa hiyo nikaambiwa hawana mahusiano, ndio maana sure hawana mahusiano wale.
Ah, zameni.
Yaani kiukweli mpaka nishaishiwa pozi hapa. Ila yule dada Wema,
Au mganga wako kakwambia tobo liko kwa Wema ni?
haki ya Mungu, yani Wema mimi nampenda sana.
Maana watu wanakuambia Wema ana nyota kali, yaani ukitoka naye yule lazima utoboe, au na wewe unataka kutembelea nyota hiyo?
Hapana, unajua mimi nishafikia hatua ambayo Mungu kanibless kwa kidogo nilichokuwepo nacho. Kama kufanya content nafanya sana. Najitahidi kufanya kile kitu ambacho natamani nifanye, na nimefika sehemu ambayo sio mbaya sana. Kuna wakati naweza nikasema nimefika sehemu nzuri, tofauti na zamani, but ni upendo tu, sitafuti kiki, sitafuti chochote, ila tu ajue kwamba mimi nampenda na niko serious. Yani nahitaji nimfanyie surprise.
Vitu vitatu ambavyo unavipenda kwa Wema. Vitatu.
Wema ni mzuri. Wema ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye anajitambua tofauti na baadhi ya wanawake wengi sana. Lakini pia Wema nahisi atakuwa ni mtu mwenye upendo sana wa kweli. Yes.
So unatarajia kufanya endapo sasa utabahatika kuwa na Wema?
Hautaki
Nitamfanyia mambo makubwa sana. Kwanza kabisa Wema akinipa fursa mimi kuwa na yeye, hii dunia ningekuwa naimiliki ningempa yeye kabisa. Kiukweli ningempa hii dunia yote, kwa sababu yani nampenda kiasi kwamba anashindwa kujizuia kabisa, kabisa. Nampenda sana sana sana.
au ungemzalia mtoto?
Yani hii dunia hata mtoto ningemzalisha kiukweli.
Ungemzalisha. Ungeweza, wenzao wameshindwa.
Yani hii dunia sidhani kama kuna mwanamke mzuri kama Wema Sepetu.
Hemu uvaa uhusika wa Whozu. Wewe ungekuwa ndo Whozu, alafu unasikia mwanaume mwenzako anaongea maneno kama hayo kwa mwanamke wako, ungesikiaje? Au Take yako ni ipi?
Sasa kuvaa uhalisia wa Whozu, sasa Whozu si rafiki tu, ni rafiki yake. Wale wako kwenye ndoa, yule ni rafiki yake tu. Na hilo nimelifanyia uchunguzi nikagundua kwamba hawana mahusiano. Ndio maana
Kwanza Whozu alikuambia nini alipokufuata DM?
Whozu alinitumia message tu akaniambia, mdogo wangu, naona unafika mbali sana, inafikia hatua mpaka unamuita mke wangu. Mimi nilijua ananitania tu. Nilijua ni utani yule. Najua ni utani tu Whozu, unajua ni utani. Sidhani kama alikuwa yuko serious. Yeah. Ni utani.
Uogope anaweza kaja kukupasua akihisi unamdhalilisha bebi wake. Whozu unamfahamu yule.
Aje nipasue mimi? Sasa yeye nipasue yeye kama nani? Yeye si rafiki yake tu.
No.
Sure ni rafiki yake.
Wewe uthibitisho unautoa wapi?
Sasa mshaye kushuhudia ndoa yake ya Wema na Whozu?
Tunafahamu hawajaoana lakini wameweka wazi wapo kwenye mahusiano.
Ni uongo bana. Uongo, mambo ya mjini bana brother. Mbona mnanikatisha tamaa?
Au ndio kipenda choroo mzee wangu?
Mbona mnanikatisha tamaa ndugu zangu? Wale ni uongo bana.
Hatukatishi tamaa, tunakwambia uhalisia mzee wangu.
Hamna lolote bana. Msinikatishe tamaa.
Au ndio?